Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Biblia inasema kitabu cha Mithali 22:1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Madhabahu ya kifalme inapopokea sadaka za kiagano, malimbuko, zaka na nadhiri, inamgeuzia mtu thamani yake. Mama, baba, wewe ni wa thamani. Twende Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 24 hadi 28. Hapa tunamwona mfalme Nebukadneza anapewa mamlaka na Mungu ya kuwakamata wana wa Israeli na kuwapeleka Babeli kwa sababu waliasi sheria yake. Miaka 70 wakaondolewa Kanaani wakapelekwa Babeli. Wakaondolewa kwenye miliki yao wakapelekwa kwenye hali ya utumwa huko. Wakaondolewa kwenye hali ya thamani yao wakapelekwa kwenye kuhangaika. Bwana aliwaacha kwa sababu walimwacha. Mkristo, unapoyaacha mambo ya adili, unapoacha mambo ya utoaji wa sadaka, unapoacha mambo ya utakatifu na kumcha Mungu, unapoacha mambo ya imani na kumuishia Kristo, Mungu naye anakuacha. Watu hawa walipoachwa wakakamatwa mateka na Nebukadneza akawapeleka Babeli. Biblia inasema katika nchi hii ya Israeli wakaletwa watu wengine wasio na agano ili waikalie Samaria. Wakaja watu toka mataifa mbalimbali, utayasoma hapo 17:24. Biblia inasema basi ikawa wakati ule watu walipoanza kukaa huko Kanaani, nchi ile ambayo Mungu amempa Ibrahimu haimiliki yeye na watoto wake. Tayari sasa hawa wana wa Mungu wameondolewa, wakanyang'anywa miliki zao. Sababu ya kunyang'anywa miliki zao ni sababu ya kutokutii maagizo ya Bwana Mungu wao aliyemtokea Ibrahim pale Betheli. Biblia inasema wale watu walipoanza kukaa huko, kwa sababu hawakumcha Bwana Mungu wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli akawaletea simba katikati yao, wakawala, wakawatafuna, watu wakaanza kufa ovyo ovyo. Hawa sio simba wa kichawi, hawa ni simba wa Mungu. Soma Biblia.
Pamoja na irizi zao, pamoja na matambiko yao, pamoja na makafara yao, bado waliliwa na simba. Swali, kwa nini waliliwa na simba? Tunasoma mstari wa 26. Nasema, kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale mataifa uliohamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba katikati yao, tazama wanawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Sema Mungu wa nchi. Huyo Mungu wa nchi ni Mungu gani? Unarudi Mwanzo 12 Bible. Wakati Ibrahimu alipopewa nchi ya Kanaani, alimjengea Mungu aliye hai, Jehova Nisi, Jehova Yire, Bwana wa vita, akamjengea madhabahu pale Betheli, ambako sasa hawa watu wanakaa hawana agano na madhabahu ya Ibrahimu, sasa wanakufa. Bwana anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, Mungu wa Ibrahimu aliyeweka agano na akaniwekea madhabahu hapa. Nimempa nchi hii ilalayo, haitakaliwa na mataifa, haitakaliwa na washenzi, haitakaliwa na wachawi, bali wanaomcha Bwana ndio watakaokaa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Sasa waliopewa nchi wamepoteza kwa sababu ya wao kutoshika neno la Bwana. Matokeo yake sasa ni nini? Mfalme wa Ashuru akawaambia watu, ninayo maarifa, nenda kamtafute kuhani miongoni mwa wana wa Israeli, yeye mrudisheni pale Betheli, akawafundishe watu wale wa mataifa jinsi ya taratibu za kuenenda na Mungu wa nchi ya Israeli. Mstari wa 26. Kwa hiyo akamwambia mfalme wa Ashuru akasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Masamaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amewapelekea simba katikati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hiyo kawaida ya Mungu, kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmoja wapo wa makuhani wa kifalme, mpelekeni mmoja wapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Bwana asifiwe. Maana yake ili ukae Kanaani na kuimiliki, lazima uwe na agano na Mungu wa Ibrahimu. Kinyume chake utaliwa. Bwana wakati analileta hili neno akasema, wafundishe watu wako. Wako watu mko Shinyanga, wako watu mko Mwanza, wako watu mko Kagera, wako watu mko Mbeya, wako watu mko Iringa, wako watu mko Songea, wako watu mko kwenye mikoa mbalimbali. Mpo wale wenyeji wa mikoa ile wana Mungu wao na wana madhabahu zao hapo ulipo kwenye mkoa huo. Ndiyo maana Bwana aliwaambia wana wa Israeli, mnapoingia Kanaani, kapigeni miungu ya Wakanani, Wahiti, Wahivi, Wagirgashi, Wayebusi, muiondoe. Zoezi la kuondoa miungu ni lazima. Unapoanzisha biashara Dar es Salaam hii, Hii sio nchi yako, huu sio mkoa wako. Wako watu wa mkoa huu wana taratibu zao za matambiko. Ndio maana utasikia wanakuuliza, umeona wazee? Wangapi wamekusikia hiyo sauti? Wangapi wanajua kwamba kuna watu wanajiita wazee? Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa wanaitwa wazee. Hawa ndio makuhani wa madhabahu za ufalme wa giza. Wanataka uwaone, wanataka ujiungamanishe kwao, wape sadaka kwao, wape sadaka zako, ndipo wakuruhusu kufanya biashara ama kujenga. Unapoongelea simba, simba mpaka leo wapo. Ayubu 20:15 Biblia inasema amemeza mali nani? Simba. Wako watu hapa kwa sababu hamkuwaona wazee na bahati mbaya hamna Mungu wa Betheli, hamwezi kufanya biashara mkafanikiwa. Mchungaji, tufanye nini? Kabla haujafanya biashara, haujajenga nyumba, haujamiliki ardhi, lazima kwanza Mungu wa Wazaramo, Mungu wa Wandengereko, Mungu wa makabila yaliyokaa hapa, ubomoe madhabahu zao, uijenge madhabahu ya Mungu aliye hai, ndipo utakuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Nje ya hapo umechemka. Wengi tunaenda kichwa kichwa. Siku moja mahali hapa alikuja kijana mmoja wa Kipemba, na watu wengi mnaamini kwamba Wapemba wana mambo mambo, lakini yule Mpemba mfanyabiashara eneo fulani hapa Dar es Salaam akazidiwa. Kila akifanya biashara fedha yake haioni. Yeye anafanya biashara ya nafaka, yuko eneo moja ana ghala lake. Mwisho akafikisha madeni ya milioni 45, akajua sasa nimekwama. Akafanya mambo yake yote anayoyajua kutokana na desturi zake za Pemba, akufanikiwa. Siku moja supplier wake wa nafaka yuko Tabora, akamwambia nenda kwa mchungaji Katunzi pale Dar es Salaam eneo fulani atakusaidia. Siku moja niko mahali hapa nikamwona Mpemba na kanzu lake anaingia hapa. Akaniambia salamu alaikum, nikamwambia simjui. Ukiingia kanisani ni Bwana Yesu Kristo asifiwe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Hakuna cha salamu walaikum wala salamu wa kushoto. Mungu wa hapa anaitwa Yesu Kristo, Yesu Kristo, mwamba wa miamba, mfalme wa falme, lazima apewe sifa Yesu wa Nazareti. Nikamwambia wewe ukienda msikitini unasema Bwana asifiwe, akasema hapana, hapa ni kanisani, tuheshimiane. Mbona usemi amina? Wakristo wengi imani ya muirindi. Nikamwambia salimia, umekuja huku. Naye akasalimia, akamwambia safi kabisa, karibu sana. Amina, amina. Akakaa na kanzu yake hapo, tunaangaliana. Kaniambia mchungaji, nina shida, kila nikifanya biashara mauzo ninauza, jioni hesabu haionekani. Akanieleza alivyonieleza.
Kashazunguka, kaweka mpaka na mafuta haya wanayogawa bure bure bila msaada, mafuta ya upako haya. Kashaenda, kazoa na udongo dukani kapeleka, kapewa mimaji kaweka, kila kitu kaweka, bado hela haikuja.
Cheza na Yesu wewe. Punga mkono wako juu namna hiyo.
Akanieleza nikamwelewa. Nikamwambia haujakosea njia, hapa iko njia ya kweli na uzima. Yesu leo atakusaidia, ukimwamini atakusaidia, hautaibiwa tena mali yako. Huyo Mungu muumba mbingu na nchi
atailinda.
Nikaongea naye kwa dakika chache. Ndani nikaambiwa na Bwana, usimcheleweshe huyu.
Kamwambia shika mkono wangu. Akashika mkono.
Nikaliita jina la Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Yule Mpemba akaanza kuvibrate kama amewekea shoti ya umeme, mara akapiga kelele, mara akaenda chini na kanzu lake akanyoka, anasema umetuleta wapi yae?
Piga makofi ya shangwe, ni habari ya kweli.
Wengi mnamfahamu, tulikuwa naye hapa, tunakesha naye na nikambatiza. Badala ya kuitwa Abubakari nikamuita Baraka.
Gonga makofi ya shangwe na vigelegele. Naongelea habari ya Mungu wa nchi.
Wakati namuombea, wakaniambia pale dukani mwake ana mapanya buku ambaye yali sumu ya panya. Yale ndiyo tumeyaweka kwenye duka lake, ndiyo yanayochukua fedha zote na nafaka,
anafirisika huyu.
Nikamuuliza, wewe ni nani?
Akasema mimi ni bibi fulani na bibi fulani. Muulize kila siku jioni huwa nakwenda kwenye duka lake kununua robo kilo ya mchele ama maharage. Hapo naondokana makusanyo ya fedha yake yote.
Nikayaelewa hayo. Mwisho nikamaliza, nikafurumusha yale mapepo. Yule Mpemba akatoka, akakaa,
jasho linamtoka na hema kama kabanwa. Yesu ni bingwa. Yesu ni bingwa. Ukipigwa kabari ujanja wote kwisha. Si mnamkataa? Iko siku. Haleluya. Nasema haleluya.
Kuna watu mmetupiwa panya kwenye biashara zenu. Hayo mapanya yanayochukua fedha yako leo yanakufa yenyewe kwa jina la Yesu. Catch fire. Kuna watu
mna viumbe kwenye nyumba.
Natangaza leo ni leo, hao panya, hao majini waliowatuma kwenye biashara yako, waliowatuma kwenye ndoa yako, waliowatuma kwenye familia yako, leo wananyukwa by power. Narudia, wamekutumia panya, wamekutumia mende, wamekutumia wadudu, wanakula mali yako. Leo hao mende, hao panya, hao mende, hao panya, hao mende, hao panya, hivyo vibuku leo vinapigwa, leo vinapigwa, leo vinapigwa. Wametumia panya, wametumia viumbe, leo wanapigwa watoke kwako.
Gonga makofi ya heshima, wananyukwa.
Vigeregere akina mama, waambie panya bye bye, waambie buku bye bye, waambie mizimu bye bye, yaambie majini bye bye, yaambie mende bye bye, waambie wadudu bye bye, viambie viroboto bye bye. Kila kilichotumwa kile mali yako sasa bye bye, sasa bye bye, sasa bye bye, majini yao bye bye, zibwa. Wakawaambia hawa watu hawajui Mungu wa nchi hiyo.
Unapoona watu wanapeleka mitama, unapoona watu wanapeleka vyakula kwenye nyumba za mzimu, vyakula vile uliwa na nani? Yule kijana wa Kipemba nikamwambia, sasa kwa sababu umempokea Yesu, biashara yako inakwenda kufanyika. Nikamwombea na nikamwachilia. Kuanzia hapa akafanikiwa. Baba, mama, ukitaka kufanya biashara, peleleza kwanza, Mungu wa pale ni Mungu gani? Wengi mmepoteza mitaji, wengi mmepoteza baraka, wengine mmepoteza mpaka watoto. Unajenga nyumba unahamia, watoto wako wanaanza kufa. Soma vizuri hapa. Miungu ya watu wa mataifa hawa walikuwa wanaitolea sadaka za watoto, wanawaotoa sadaka, wanawachinja. Ukienda ukajenga madhabahu, kwenye madhabahu inayodai watoto wanaokaa juu ya nchi hiyo, usipoifunga utazika sana. Wokovu wetu. Ndiyo maana Yesu pale msalabani alipoitoa damu yake kama sadaka, Biblia inasema miamba ilipasuka, wale walioshikilia miambani wakatoka, nchi ilitetemeka, wale waliofungwa kwenye udongo wakatoka, makaburi yakafunuka, wakainuka watakatifu waliolala. Unaenda kufanya biashara Mbeya, eneo gani unaweka biashara yako? Ni Mungu gani wa mahali pale, ili umbomoe, ili umharibu, ili umnyang'anye, ndipo uweke madhabahu ya Mungu wako utawale na kumiliki. Nje ya hapo unaingia kwenye kinywa cha simba, unakufa. Bwana anasema nenda mkabomoe. Yeremia 1:10, Mungu anasema angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa, ili upate kujenga na kupanda. Mathayo 16:19. Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro. Bwana anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu, milango ya kichawi, milango ya mashetani, milango ya majini haitalishinda kanisa, kwa sababu linatembea chini ya agano ya damu ya mwana kondoo. Saa ya kushindana, shindana. Tatizo umetangaziwa uhuru bila kushindana. Unataka ufanye biashara, wengine wasifanye. Watu wengi mmerogwa. Ndio maana watu wa nchi ile, watu wa ardhi ile, watu wa mtaa ule, kabla wajara wanampa Mungu wao. Huyo Mungu anayepewa sadaka maeneo na kufanyia biashara anaitwa nani? Usipompiga huyo utakwama. Yule Mpemba nikamfundisha, kamjenga kiimani, akawa anahudhuria mafundisho mpaka na mikesha. Nikamwambia nenda kampige Mungu wa bibi huyu wa Kizaramo, anaitwa Kibwengo, anaitwa Kinyamkera. Wale wale wanaopewa fedha, wale wale wanaopewa mitama, leo wanakwenda kuitapika kwa sababu wamekula mali yako, sasa wanaitapika. Lakini usipowatapisha hawatapiki. Kasome kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10.
Yona pamoja na unabii wake, pamoja na upako wake, alimezwa na samaki. Kila samaki alipokwenda ndipo Yona alipokwenda. Kuna watu Mungu ananiambia maisha yenu yamemezwa na Mungu wa nchi ile mlioiendea. Nikisema nchi naongelea ardhi, surface area unakoishi. Ukienda Iringa wana Mungu wao. Ukienda Kagera tuna Mungu wetu. Ukienda Musoma kwa Wajaluo na Wakuria wana miungu yao. Kama unataka kuishi katikati yao, lazima uwe tayari kupambana na ngome zao. Wakorintho wa pili 10:3-4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Iko ngome ya Wachaga, iko ngome ya Wapare. Unafanya biashara katikati yao, lazima upige Mungu anayeabudiwa kwenye masare. Ndio maana ukisoma Biblia miungu imetajwa majina yao. Waamuzi 6:25 hadi 27, Mungu anamwambia Gideoni, kama unataka kumiliki, nenda kaangushe madhabahu ya Baali, madhabahu ya Ashera na madhabahu ya Ashtoreshi. Bwana akatuma simba. Kuna watu mmetumiwa mauzauza yamekula mali zenu. Leo naapisha, yeye aliyekunyang'anya mali leo tunamnyang'anya. Usipofanya maombi kwa maarifa ni kelele. Bwana anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Wakamleta kuhani wa Betheli aende akawaombee watu waliokuwa wanaliwa simba wasiliwe na simba. Kuhani wa madhabahu. Inawezekana hata wewe umeliwa, leo ninakuombea hautaliwa tena. Ukiweka nadhiri kuna faida. Leo ninaweka msingi. Eneo hili ni la muhimu sana kufundishwa kwa kina. Wengi hatujui. Namuona mtu umezika sana. Ulipojenga nyumba mambo yako yakaharibika. Ulipoweka biashara yako eneo lile paka kuharibia kila kitu. Nasema mchungaji, biashara imenikataa. Hapana, waliokukataa ni mamizimu ya pale. Siku moja nikiwa hapa nikafatwa na Wachina. Sema Wachina. Waliponifuata, kuna mfanyakazi mmoja muumini wetu anafanya nao kazi. Wamejenga kiwanda chao mkoa wa Pwani hapa. Wananiambia maajabu wanayoyaona. Watu wakiingia kiwandani wanaanza kupandisha mapepo na mashine zinaanza kukata watu. Kwa wale wa China wakachanganyikiwa. Na mara nyingi wa China, wafanya biashara wengi wa Kichina wana mungu wao anaitwa Ekti, chura. Lile chura lile. Kienda kwenye duka la Mchina unamkuta chura, yule ni mungu wa biashara. Hekti. Kwa yule chura wao kashindwa. Sema amina kwanza. Wakamwambia yule dada, tunataka mchungaji wako yule wa kwa jina la Yesu yule.
Akaniambia na mimi nikazubazuba,
Sikwenda haraka. Na mimi bosi siku hizi.
Yule Mchina akaamua kunifuata hapa hapa, kaja na gari na mimi nikaona basi
siwe tabu, ngoja nikatembelee kiwanda na mimi boss. Si mnatudharau bwana, kuna siku mtatuheshimu.
Kuhani wa kifalme lazima atambulike kwamba yupo. Walimhamisha wakampeleka Ashuru,
walimrudisha.
Mama, umehamishwa, utarudishwa. Nasema hawatakaa, hawatafanya biashara bila wewe, watakuita tu. Nikaenda kwenye kiwanda kile, nafika ofisini
nikamkuta Mungu wao chura, na mimi nikamwangalia kama simjui.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Kamkuta mezani yupo, katoa macho tu. Haleluya.
Kuna wakati haya masanamu na hivyo vyura vyao vitashindwa, bali Yesu atatajwa katikati ya miungu, katikati ya madhabahu zao, katikati ya makampuni yao, litatajwa jina lisilozimia. Kuna siku hayo maji ya upako yatagoma, vitambaa vitagoma, sabuni zitagoma, jina la Yesu lipitalo majina yote litatajwa tu. Wao walifikiria mimi naenda na mimaji na michumvi chumvi, wakashangaa ninaingia mimi mwenyewe. Nikawaambia Bwana yuko hapa. Wachina wote wakaitwa ofisini kwao, shikana mikono. Sasa Kiswahili na Kichina totoro, hatuelewani. Kwa vile dada anatafsiri naye Kichina haelewi, ni Kiingereza cha kubabaisha. Lakini mwisho tukaomba, nikawazarisha kwa jina la Yesu, wakakubali. Wakaniambia, mchungaji, hamna matata. Nami nikamwambia sijaleta matata, nimeleta jina lenye majibu, jina lenye majibu, jina lenye majibu, jina lenye majibu. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Halina tajiri, halina maskini, wala muungwana, bali ni jina linalojitetea lenyewe.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.